Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji, na leo nakukaribisha hapa ni Abasia ya Ndanda, Jimbo Katoliki la Mtwara, na katika kipindi chetu cha Wito Wangu nipo naye Padri Dionys, ndivyo ambavyo anafahamika, na mimi nikukaribishe baba, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Na moja kwa moja nikukaribishe utufungulie kipindi kwa sala, kisha tuweze kuendelea na kipindi chetu. Karibu sana utufungulie kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuweke maisha yetu kipindi hiki na wote watazamaji mikononi wa Mungu Baba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Na tumkimbilie pia mama yetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Na tumshukuru Mungu atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sana kwa kutufungulia kwa sala, Padri Dionys. Nafikiri jina lako sijalikosea, niliko sahihi.
Safi.
Lakini tunapoanza kipindi chetu, mimi ningetamani walau kwanza kabisa ni kufahamu wewe ili tuweze kujua vizuri kabisa tunatembea na Padri Dionys, lakini ni nani kabla ya hapo? Historia kamili ya Padri Dionys inaturudisha wapi, nchi gani, au ni mzaliwa wa hapa hapa Tanzania?
Asante. Mimi ni mzaliwa wa Ujerumani.
Ndio.
Tarehe 21 Aprili 1940. Kusini wa Ujerumani. Nakumbuka tu mama alisema nimezaliwa Jumapili.
Ndio.
Wakati wa misa. Hivyo kwake nimekuwa mtoto wa pekee kidogo, na mimi naona tukizungumza habari ya wito moja kwa moja ni mama aliniombea wito huu na kunisindikiza mpaka utawani, mpaka upadre.
Unaposema wakati wa misa unamaanisha ni kwamba uchungu ulimkuta mama angali yuko kwenye adhimisho la misa, au ilikuwa ni tukio la namna gani kwa kumbukumbu yako?
Mama amesema ameanza kujifungua wakati wa kengele imelia, imelia katika mageuzo, wakati wa mageuzo. Hivyo pamoja na maumivu alimshukuru Mungu.
Oh, kwa kumbe imekuwa baraka ndani ya baraka. Na katika kuzaliwa kwako wazazi wanakupata wewe ukiwa ni baraka katika familia. Siwezi kufahamu sana, lakini unaweza kutuambia ilikuwa ni familia ya watoto wangapi hata wewe ukatokea kuwa padri katika familia hiyo?
Sawa. Sisi ni watoto watatu wanaume tupo.
Ndio.
Wa kwanza kaka yangu, baadaye mimi wa pili, na anafuata mdogo wangu. Baba alikuwa, tumeishi kijijini kwanza. Baba wakati wa kufunga ndoa alikuwa mwanajeshi alipomuoa mama. Baadaye amestaafu, amepata kazi ya posta katika kijiji, mfanyikazi mdogo wa kijijini. Hivyo tumekuwa katika kijijini, shule ya msingi na kuendelea.
Oh. Na upande wa malezi, pengine kipi ambacho unakumbuka katika malezi ya familia kama wazazi wako unapokumbuka, unakumbuka kweli wazazi walinilea na jukumu la malezi kwao walilifanya vema. Yapi ambayo unakumbuka alikuwa ni malezi ambayo walikupatia wazazi wako kwa miaka hiyo?
Nimeona hasa mama alikuwa mwenye ibada, alikuwa mcha Mungu, amefanya sala za nyumbani, na kwenda kanisani kila siku, na mimi baada ya kuweza kutembea nimefuatana naye mama kila wakati, na hasa nilipopata komunio ya kwanza na kuwa mhudumu, yeye nilikuwa naye kila siku.
No. Upo usemi ambao siku hizi watu wengi wanazungumzia hilo kwamba ukienda nchi za Ulaya utakuta kidogo upande wa malezi hauko sawa, hasa kwa vijana na watoto, na wanasema kwamba makanisa mengi ya Ulaya kwa sasa hayana waamini zaidi ya wazee. Sasa sijajua kwa wewe ambao umeishi huku Afrika, sijui ni miaka mingapi ambao ulirudi kule na ukaona hilo, lakini wewe uliishi kule na sasa umekuwa padre. Je, yanayosemwa hayo ni kweli yapo kwa sasa hivi?
Maanake tofauti ya malezi ya leo na wakati ule.
Na wakati ule ndio maana siku hizi tunasikia makanisani hamna watu huko Ulaya zaidi ya wazee.
Maana kuna shida moja kweli, upungufu wa imani. Mimi naonja vile vile katika familia. Sasa watoto wa kaka na mdogo wangu hawana bidii kama wazazi, kuna ulegevu fulani, lakini vile vile kuna tofauti familia, wana watoto wachache sana.
Wachache. Kwa hilo linapelekea kwamba hata makanisa yanakuwa hayana waamini, au nini hasa kinachofanya pengine waamini wanakosekana makanisani huko Ulaya?
Kweli, kwa sababu nimetoka zamani, nimetoka mwaka 1970 kufika Tanzania.
Oh.
Mimi sio up to date kadiri ya mazingira ya kanisa la huko nyumbani, lakini naonja hayo nikifika nyumbani, ingawa ndugu watoto nikifika kusoma misa, amefika padre misionari, wanapenda kufika hapa, hakuna shida.
Ya kule kwa sasa. Wanapenda kufika. Aha. Umesema kwamba umekuja Tanzania mwaka 1970, 70 ndo unafika Tanzania. Maanake ilikuwa bado Tanzania pia ndo ilikuwa bado inajipambanua katika masuala ya Ukristo, lakini pia hata katika masuala mbalimbali ya kijamii na uchumi. Wewe unafika Tanzania, yapi yalikuwa matamanio yako hasa hata ukaamua kufunga safari ya kuingia shirikani au kujiunga katika hali ya uinjilishaji? Lipi lilikuwa ni matamanio yako hasa ya kujiunga katika uinjilishaji na umisionari?
Nilisoma sekondari katika shule ya utawa Abasia Kuu, inaitwa Abasia Kuu wa Sankt Ottilien, ni asili ya shirika letu ya Wabenediktini wa misionari. Na pale tulipata nafasi kuongea na wamisionari mbalimbali, walisimulia habari ya Tanzania, make kama watoto baba amesimulia story ya tembo walivyokaribia. Nakumbuka misionari mmoja alisema alipofuatwa ameshuka kwenye baisikeli, alitupa baisikeli kuingia porini, na tembo amefika, ameponda baisikeli, lakini baadaye ametoka salama. Historia mbalimbali, historia mbalimbali tumefutwa, na vile vile wamesimulia waamini wanavyojitahidi. Make kwa mfano sikukuu ya Noeli kwa mfano, wanatoka mbali kulala pale, kuhudhuria na kurudi tena. Make moyo huu wa imani muona umenifuta.
Ukakuvuta sana kuweza kujiunga na shirika. Na umezungumzia kuhusiana na kusoma shule ya sekondari ambayo ilikuwa ipo chini ya shirika la Benediktini, lakini hasa kuanza yale malezi ya wanashirika, ni mwaka gani hasa ambapo ulijiunga na kuanza malezi ya wanashirika hata hatimaye ukafikia hatua za kuwa padre?
Make sisi tunasoma sekondari wakati ule tulisoma miaka 9 baada ya kutoka shule ya msingi darasa la 4 au darasa la 5. Maana nimemaliza 52 sekondari, hapo ningesema form 6. Na ajabu tulikuwa kama 20 katika darasa na 11 make timu ya mpira tumeingia utawani.
Na toka nje walifika wawili watatu, ilikuwa wanovisi 14. Ilikuwa haijatokea na baadaye haikutokea tena kwa sababu ya wingi wa watu. Tumepungua katikati, lakini bado watu wengine walikwisha fariki sasa, lakini tulikuwa kweli timu na wote walipenda kutuma misioni, maana wakati ule ilikuwa hasa wakati ule Tanganyika au Tanzania, Afrika Kusini, Zululand au Korea ilikuwa, lakini wote wamekuwa na moyo huu wa kwenda misioni.
Ndio. Na ndizo nchi ambazo shirika zilikuwa zinahudumia kwa kipindi hicho.
Ndio.
Tofauti na sasa hivi ambayo itakuwa imeenea zaidi ya hapo. Na wakati unaingia shirikani, natumai ulizungumzia hapa kwamba kuna ambao walikuta kipindi ambacho mpo novitiate, kipindi ambacho mmefika novitiate kuna wengine waliungana na wewe, lakini malezi ya seminarini unayazungumziaje katika kukufanya wewe na kukuunda kuwa katika ile hali ya umisionari zaidi?
Ya wakati ule waliokwenda kusoma pale sekondari ya Sankt Ottilien ilikuwa kama seminari ndogo. Kama kwetu mpaka sasa jimbo lina seminari ndogo sekondari, na pale pale tumepata malezi ya kiimani sana, maana kila siku imekuwa na misa, baadaye mafundisho mbalimbali au retreat na nini, maana hayo yalitujenga kweli katika imani. Na mimi nakumbuka Padre Osmond toka Peramiho alifika Sankt Ottilien, ilikuwa kama ya 56 hivi. Alianzisha Legio Maria katika sekondari, na mimi nimejiunga, na mwenyekiti alikuwa abate, baadaye abate mkuu Notker. Mimi nilikuwa mhasibu katika Legio Maria, na kazi hiyo, ingawa hatukuwa na nafasi kubwa, imetufanya tulisema baadaye kuanza kazi ya kimisionari.
Na wakati mnaingia Tanzania, sijajua kundi lako pengine linaweza likuwa la kwanza kwanza kati ambao wamefika hapa Tanzania. Je, wewe wakati mnaingia Tanzania ni mkoa upi ambao mlianza kuingia kwa kundi lako ambao mlitoka kama wamisionari kutoka nje ya nchi ya Tanzania?
Mimi nilikuwa peke yangu niliyetoka mwaka ule 70. Nilikwenda pamoja na Padre Sixtus aliyekuwa hapa toka miaka, amenisindikiza, na ilikuwa vizuri. Nimefika hapa Bandanda, nimewakuta wamisionari wengi hapa, hivyo nimejisikia moja kwa moja nyumbani upande wa jumuiya. Ikawa wakati ule tulikuwa tu Wajerumani au na Waswisi wachache, mpaka sala za jumuiya tumefanya Kijerumani wakati ule.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na nadhiri kwa watawa. Natumai nawe pia ulifunga nadhiri kama mtawa wa shirika la Benediktini. Ni hatua zipi ambazo pengine kwa upande wako uliweza kuzifikia hata hatimaye ukapata nadhiri? Lakini ni wapi hasa ulipata nadhiri? Ulipata nadhiri ukiwa hapa Tanzania au ulipata nadhiri ukiwa nje ya nchi ya Tanzania?
Kwa kawaida kama tunavyofanya hapa, sisi tumefika utawani, tumepokelewa na tumemaliza kwanza wakati ule mwaka mmoja wa unovisi. Sasa mwaka huu unafundishwa hasa kanuni ya Mtakatifu Benedikto na vile vile kipindi kimoja cha kimisionari, lakini zaidi maisha ya kiroho. Sasa baada ya mwaka mmoja imetupasa kuamua tunataka kuendelea, na karibu hakuna aliyeacha kati ya darasa lile 11, wote tulifunga nadhiri za kwanza. Na huko Ujerumani ilikuwa baada ya kufunga nadhiri za kwanza kwa miaka 3 imefuata kufunga nadhiri za daima. Na hizi tulivyofanya Ni moja tu aliomba kuongeza mwaka moja, lakini hakuruhusiwa, baadaye ametoka. Hivyo kwa njia ya nadhiri za daima sasa ni full member. Hivyo mengine masomo ya upadre imekuwa pamoja na hayo matayarisho ya kitawa. Tumeendelea na falsafa kwanza, baadaye kwenda teolojia na baadaye kupata upadre.
Na nadhiri za daima kwa upande wako ulifanyia hapa Tanzania au ndio ilikuwa kule kule Ujerumani?
Ilikuwa huko huko. Baada ya mwaka mmoja unovisi, nadhiri za kwanza, baada ya miaka mitatu nadhiri za daima, maka ilikuwa 65.
Oh, 1965.
65.
Ndio unaweka nadhiri za daima.
Na nadhiri za daima nyumbani Sankt Ottilien.
Na kutokea hapo manake ukaingia moja kwa moja kwa filosofi, ama shirika linakupa uamuzi wa kubaki kuwa mtawa au kuwa padre. Hapo kunakuwa na namna gani ya kuweza kuendelea?
Ya, unajua baada ya kufunga nadhiri za kwanza, kila mmoja alipeleka ombi anataka kusoma upadre na mabruda wengine.
Ndio.
Uamuzi ni baada ya nadhiri za kwanza. Baadaye tulianza moja kwa moja falsafa pale Sankt Ottilien kwa wanashirika wengine vile vile.
Ndio.
Baadaye tumeendelea tu katika mpaka kufikia upadre.
Mpaka kufikia upadre.
Padre ilikuwa 67 nipata daraja la upadre.
Oh, hongera sana.
Asante.
Daraja la upadre unapata mwaka 1967 na baada ya hapo natumai shirika linakupa namna ya kwenda kutumikia utume wako na umisionari. Je, wapi ambapo shirika lilikutuma hasa kwenda kama misionari wa shirika la Benediktini?
Kwanza nilitumwa ndani ya Ujerumani, tulikuwa na nyumba ya tumefanya, ilikuwa bweni kwa ajili ya wanasekondari, walikaa katika bweni, na sisi tumefikiri labda kwa kutunza vijana katika bweni miaka yote ya sekondari, labda mwingine atajiunga nasi. Ilikuwa mlezi kwanza. Baada ya kutoka pale nimeulizwa na abati mkuu Suso Brechter wakati ule, alisema, nimekuta tu kwenye corridor, amesema, Padre Dionys, baada ya kupata upadre, unataka kwenda misioni?
Ndio.
Kamwambia ndio. Sasa ameuliza unataka kwenda wapi?
Ndio.
Ndanda, Tanzania au Inkamana, Afrika Kusini? Nimeona lazima niseme kitu. Baadaye niliamua kusema, nimesema nataka kwenda Ndanda. Anasema sawa. Basi hakuna mazungumzo zaidi. Baadaye imekuwa matayarisho ya kujifunza Kiingereza walau nusu mwaka. Baadaye Desemba 1970 nilitumwa kufika hapa Tanzania, hapa Ndanda.
Fika Tanzania. Na ulipofika Ndanda, umetoka nchi ya ugenini mbali kidogo, mbali sana, mbali kabisa na Afrika. Lakini unafika Ndanda unakutana na mazingira tofauti kabisa. Kwanza ni lugha, lakini ulishajifunza walau lugha moja ya Kiingereza, ila hapo kwa kukutana pia kuna lugha nyingine ambayo wanatumia. Lakini hata mazingira na jamii ya watu wa hapa. Ulipofika ilikuwaje hapa Ndanda kwako, unapokea maisha mapya ya umisionari?
Kwetu unafika utawani tena, unakuta ratiba ya utawa, lakini baada ya miezi mitatu nilituma parokiani, ilikuwa na nganga sio mbali wa hapa hapa.
Ni ile ile.
Nimekaa na padre moja na mabruda wawili, na huko nimetabika na kujifunza Kiswahili, nimekuwa na kamusi kutazama na kuuliza hii ni nini, unasemaje?
Kiswahili. Ndio.
Lakini watu walikuwa wema sana kunisaidia vile vile kujifunza lugha.
Kukuelekeza, ndio. Oh.
Lakini ilikuwa mahangaiko mwanzoni. Baadaye tulikuwa vile vile hapa vipindi vichache kuhusu mila, walau katika kuamkia au nini, mage walau tumepata introduction kidogo.
Oho. Kwa baada ya hapo ulisema ulienda kusaidia parokiani.
Kama paroko msaidizi au ilikuwa ni kwamba unaenda tu sehemu ya utume kusaidia kuendesha maadhimisho ya misa na kurudi kwenye Abasia?
Baadaye nilituma moja kwa moja parokiani, kukaa parokiani, na baada ya kukaa miezi michache nilipata barua niende parokia nyingine Mlero,
Ndio. Parokia nyingine tena ukapelekwa.
parokia nyingine, na huko vile vile sikukaa sana, miezi 6 hivi nimepata uhamisho kwenda Kitangali ya Umakonde, na huko nimekaa zaidi mpaka 75 nilipokwenda likizo ya kwanza.
Ndio. Ya, okay. Ukarudi tena nyumbani, ukarudi kuwasalimia nyumbani Ujerumani. Likizo ni kama miezi mingapi ulikaa au inachukua miaka likizo?
Kwa kawaida tuseme siku hizi nasema baada ya miaka 3 unaweza kwenda kupumzika miezi 3.
Oh. Na ulipotoka likizo ukarudi tena kituo chako cha umisionari Tanzania. Maanake ulipopumzika 75 ukarudi tena 75 hiyo hiyo hapa Tanzania. Na uliporudi uliendelea na parokia ile ile au wakakupangia tena utume mwingine hapa Ndanda?
Basi baada ya kufika hapa ilikuwa 76, nilipata taarifa kwamba nimechaguliwa kwa paroko wa Lindi St. Francis.
Ah.
Nimejiuliza mimi niliokaa kijijini na Kiswahili changu nilikuwa bado sawa sawa, lakini alikuwa Abate Askofu Victor wakati ule alisema Baba Askofu Mausli Baba aliomba uende Lindi. Sasa nilipofika Lindi imekuwa nzuri sana, lakini mwanzoni nilipomuuliza mwenyekiti wa parokia, unajisikiaje mimi Kiswahili changu? Akasema kidogo kidogo inasikika ya kijijini, amesema.
Na Kiswahili ilikuwa kijijini kwa sababu ulijifunzia huku. Lakini waliweza kwenda na wewe.
Ndio. Baadaye niwaambia masista wa Bikira Maria Msaada wa Kristo walikaa pale, nikisema neno tofauti basi tafadhali mniambie baada ya misa, nijifunze, nitarekebishe.
Niambie. Aha. Na pale Lindi ulikaa takriban miaka mingapi kama padri wa pale na kama mhudumu katika parokia?
Nilikuwa paroko pale 76 hadi 82, miaka 6.
Miaka mingi, miaka 6.
Baadaye alifika Baba Askofu Mausli Baba, asema kweli namtafuta padre msaidizi kwa ajili ya Kitangali. Ni rahisi zaidi kumpata paroko kwa Lindi St. Francis kuliko padre msaidizi kwa Kitangali. Huko amepaa padre Mswisi Baba Philip, na mimi nilielewana naye zaidi vizuri, nikasema Baba Askofu, mimi nipo tayari kwenda. Basi nimefunga mizigo yote 82 kwenda Kitangali tena Umakonde.
Kitangali, Makondeni. Na kule ukakaa kwa muda gani katika parokia hiyo mpya?
Mimi nilitegemea kukaa zaidi, lakini Abate Siegfried aliniomba nifike hapa Ndanda baada ya miaka 2, ilikuwa 84 hivi. Nilifika hapa Ndanda, nilikuwa padre msaidizi wa Baba Ulrich. Yeye amekaa sana katika parokia hii, anafahamika sana Baba Ulrich.
Ndio.
Baada ya miaka 2 zaidi, Baba Ulrich amestaafu hapa na alikwenda Chinongwe, na mimi nimekuwa paroko.
Oh.
Basi nilipokea mpaka 88. Sasa hapa imetokea mabadiliko makubwa katika jumuiya yetu.
Ndio.
Hatukuweza kupata tena miito toka Ujerumani au Uswisi, na abate mkuu wakati ule Notka alimwambia Abate Siegfried, mkitaka kuendelea lazima mtafute miito wenyewe kwenu Tanzania. Basi tumekaa tumezungumza pamoja katika jumuiya, tusema basi tuweke tayari kupokea ndugu wa Tanzania katika jumuiya yetu. Lakini jumuiya yetu ilikuwa ya kuongea tu Kijerumani kila wakati. Lakini ilikuwa mabadiliko makubwa sasa katika liturujia kutumia Kiswahili, Na vile vile katika mazungumzo, maana nikikaa hapa Mjerumani, hapa Tanzania, siwezi kuongea Kijerumani wakati mwenzangu haelewi.
Haelewi.
Hivyo imekuwa mabadiliko. Baadaye nimekamatwa kuwa mlezi wa wanovisi, maana nimeacha kazi ya parokia kuingia novisiati hapa Ulzburg panaitwa, na aliyenitangulia Baba Hildebert alikwisha pata ndugu wachache. Hivyo nilipoanza hapa na wanovisi 89 tulikuwa na wanovisi wa kwanza wanne. Baadaye tumefanya miaka miwili unovisi, baadaye walibaki wawili waliokuwa tayari kufunga nadhiri za kwanza, na kati ya wawili mmoja ameacha baadaye, amebaki sasa mmoja toka mwanzo ni Bruder Johannes, yeye ni superior wetu, yeye toka mwanzo alikuwepo.
Ndio.
Sasa baadaye nimeendelea malezi ya unovisi.
Ndio.
Basi,
Na baada ya kuendelea na malezi ya unovisi, tokea hapo shirika likakupangia kufanya nini tena? Au ulibaki tu kuendelea kuwa kama mlezi wa novisi?
Ya, mimi nilitegemea nitaendelea unovisi. Baadaye imetokea Abate Siegfried alistaafu baada ya miaka 24 kuwa abate.
Ndio.
Sasa imetokea uchaguzi wa abate mpya. Wanaomchagua abate ni wenye nadhiri za daima. Hawa wanamchagua abate. Baadaye katika uchaguzi natoa mapendekezo, majina na nini, na mimi katika kutoa nilikuwepo katika orodha.
Ndio.
Baadaye nilikwenda kwa abate mkuu aliendesha, nisema mimi nifute hapa, mimi nitaendelea kuwa mlezi wa novisi. Baadaye tulimtaka padre toka ng'ambo aliyekuwa hapa hapa, lakini yeye alisema hawezi kupokea kazi hiyo. Sasa mwisho abate mkuu ameniuliza mimi, ukichaguliwa Baba Dionys itakuwaje? Nisema basi nikichaguliwa basi nipo tayari. Basi nimechaguliwa kuwa abate. Ilikuwa Desemba 2001.
Oh.
Basi ni kama kukamatwa.
Ukawa abate.
Ya.
Abate wa Abasia ya Ndanda 2001.
Abasia Ndanda 2001.
Labda ninaweza nikawa na swali kidogo. Tunaona kwamba askofu huwa anateuliwa kutoka kwa Baba Mtakatifu, anateuliwa kuwa msimamizi katika jimbo husika kwa niaba ya Baba Mtakatifu. Lakini pia tukiangalia hata uchaguzi wa Baba Mtakatifu unahusisha makardinali wote, ambapo mwisho tunapataga ile alama ya kwamba amepatikana papa, wanasema habemus papam. Tunaona alama ile ya moshi mweupe. Je, kwa upande wa kupatikana kwa abate, ambapo hapo umesema hufanyika uchaguzi na wanaoingia ni wanadhiri wote walioweka nadhiri za daima. Je, kuna alama gani ambayo inatufanya tujue kwamba tumempata sasa abate ambaye atatuongoza katika abasia?
Ya, ni muhimu wasimamizi wa uchaguzi.
Ndio.
Maki alikuwepo abate mkuu au tuseme abate rais tunasema, na yeye anaweza kuthibitisha moja kwa moja uchaguzi pita akipata mkandidati 2/3 akipata kura, yeye anamuuliza mkandidati yupo tayari kupokea, akisema ndio, anathibitisha moja kwa moja kwamba amechaguliwa.
Ndio. Amechaguliwa.
Hatupeleke Roma au wapi, tunajitegemea hapa.
Aha. Inajitegemea hapa hapa. Na pengine swali langu jingine ni kwamba tupo katika hapa, tupo jimbo Katoliki la Mtwara ambalo liko chini ya Baba Askofu, nafikiri ni Baba Askofu Mdoe hapa Mtwara.
Sasa
Na hapa pa Mtwara ipo Abasia ya Ndanda ambayo ipo nayo chini ya abate hapa Abasia ya Ndanda.
Je, tunatofautishaje abate na askofu hasa tunapokuwa na abasia ipo ndani ya jimbo ambalo lipo lina askofu msimamizi wa jimbo husika?
Ya. Kwanza abate ingawa anatumia ile mitra, ile kofia na fimbo na pete na msalaba kama askofu, yeye anapata tu baraka.
Ndio.
Anapata baraka. Kwa kawaida tunamalika askofu anayembariki abate, lakini sio daraja.
Ndio.
Uaskofu ni daraja takatifu.
Daraja.
Hivyo abate kwa baraka anapokea uongozi katika jumuiya. Lakini muhimu ni moja kwa moja baada ya uchaguzi kumfahamisha Baba Askofu, na mimi mwenyewe nilikwenda wakati ule kwa Askofu Gabriel Mole kujitambulisha kwake, amekwisha sikia, lakini kujitambulisha, na yeye alisema anafurahi na tushirikiane pamoja, maana ni kawaida yake.
Ndio. Kwa kumbe abate kwa maana nyingine ni kwamba majukumu yake yanaishia katika abasia ambayo yupo amechaguliwa kuwa, ndio anapoishia katika majukumu yake ya utekelezaji, na majukumu ya askofu yanabaki kuwa katika jimbo lote kama ilivyo. Na wewe umekuwa abate na umekuwa ukiyafanya majukumu ya abate. Je, majukumu yapi ambayo abate anapaswa kufanya ambayo pengine tunasema askofu naye huyafanya kama mtu mwenye daraja takatifu?
Maana abate ni kwanza kiongozi wa jumuiya, maana kuangalia kwanza kiroho na vile vile kimaendeleo kwa vijana, kuangalia kuwasomesha, kwa wazee, kuangalia katika uzee.
Ndio.
Maana ana watu wake, ana timu yake abate.
Ndio.
Kuna priori, makamu akitoka, baadaye superiori. Sasa hawa pamoja na mhasibu ni kama timu. Maana mimi vile vile nisingeweza kufanya peke yangu, basi nimetegemea hawa viongozi, tunashirikiana na katika matatizo tunazungumza.
Yako ndio, ni kweli.
Baadaye kuna chombo kingine kwa sisi wa Benediktine inaitwa Baraza la Wazee. Baraza la Wazee ni kama wajumbe 10 hivi. Abate priori wapo humomo na mhasibu, lakini wengine 7 wanachaguliwa na jumuiya. Hivyo hawa ni members wanakwenda miaka mitatu minne, ni baraza la wazee.
No.
Baadaye kuna mkutano mkuu, tunakutana mara 3 kwa mwaka, nadhiri, wenye nadhiri za daima, wote wanakutana kwenye uamuzi mbalimbali kuhusu mambo ya mali, mambo ya maendeleo, na hasa kuangalia wale wanaotaka, walioleta ombi ya kufunga nadhiri. Nadhiri za kwanza na hasa za daima ni baraza linapiga kura, na wakikubaliwa kwa kura wanaweza kufunga nadhiri.
Kwa huo ni namna ambavyo utendaji wa abate anavyofanya katika abasia yake. Lakini bado swali langu linakuja tena kwa namna nyingine, nikitamani kujua abate anaruhusiwa kutoa sakramenti?
Ni swali nzuri sana kwa sababu nilipofika Ujerumani safari ya kwanza baada ya kuwa abate, wameniuliza, sasa wewe unaweza kutoa daraja la upadre vile vile, sio una mitra, una pete nini? Nisema hapana, Abate anapata tu baraka.
Hawezi.
Waskofu anapakwa, anapokea sakramenti ya uaskofu, madaraka ya kanisa. Abate ni kama kiongozi, na labda kwa Wabenediktini ya pekee kidogo, lakini viongozi wa mashirika mengine wanaita general au superior au nini, hawana mapambo hayo.
Ndio.
Lakini kwetu ni desturi ya zamani, lakini madaraka hapa hakuna kutoa sakramenti.
Na ni sakramenti hizo tu, pengine labda kwa ukubwa wake, daraja takatifu ya upadre, labda nadhiri za watawa, ni yani sakramenti zipi ambazo pengine yeye anaweza akatoa hata kwa maelekezo? Maana pia hata padre zipo sakramenti ambazo kwa maelekezo ya askofu pengine anaweza akatoa.
Ya, make padre anatoa sakramenti zote na abate ni vile vile padre, hivyo anatoa vile vile. Lakini anaweza kuombwa na baba askofu kutoa sakramenti ya kipaimara.
Ndio.
Mara kwa mara abate anaombwa, lakini ni anafanya kwa daraja la kipadre, sio shauri la abate.
Ndio. Kwa zile sakramenti ambazo ziko kwa daraja ya uaskofu yeye abate hawezi kuzifanya. Nashukuru tumefahamu kidogo hapo vizuri. Hebu tujaribu kujua sasa 2001 angali uko abate. Hebu tuone katika kipindi cha ambapo ulikuwa abate hapa Abasia ya Ndanda, ni yapi hasa ambayo kwa upande wako unakumbuka uliyafanya ndani ya uongozi wako kama abate?
Nilivyosema, tegemeo la abate ilikuwa kwangu vile vile ni viongozi wale wachache katika kamati ya utendaji.
Ndio.
Bila kundi lile la kwanza ni vigumu kuongoza. Na mimi toka mwanzo nilikusudia kuwa ndugu, sio mtawala kama abate. Mimi nataka kuwa ndugu kwa wenzangu, kuwapenda wenzangu na kuwaombea wenzangu. Kuna abate moja alinitakia heri baada ya kupata uabate. Alisema, aliniomba, aliniandikia, upende kuwa abate. Kwanza sikuweza kukubali, nimeona kupenda kuwa abate ni kama majivuno. Lakini baadaye nimeona kweli ukipenda kitu unafanya vizuri. Nikipenda kuwa abate nitawatumikia ndugu zangu. Naona
Kwa ukapenda kuwa abate na ukawatumikia ndugu zako vile inavyopaswa. Kwa muda gani ambao ulikaa katika shirika kama abate ndani ya Abasia ya Ndanda?
Ilikuwa mwaka 2015 nilianza kuwaza kustaafu, na nimeangalia, niliona kuna ndugu watatu wangaliweza kuchaguliwa kati ya watatu.
2001.
Hivyo ndugu walikuwepo, na vile vile katika uongozi wengine mhasibu nini walikwisha pokea wananchi wa Tanzania. Hivyo nimeona vile vile nimefikia miaka 75, ingawa sikuwa askofu, askofu lazima astaafu 75, lakini mimi naona inafaa ni staafu ili mwingine padre Tanzania apokee.
Oh. Na uabate ni kwamba unaamua kustaafu au kuna muda ambao pengine kutokana na katiba au mwongozo kuna muda ambao unatakiwa kuongoza kama abate?
Kabla ya uchaguzi wanaochagua wale wenye nadhiri za daima wanapiga kura, tunataka kumchagua abate kwa maisha, baadaye hakuna limit, au kwa miaka 14.
Oh.
Sasa kwangu mimi nilipiga kura miaka 14, wenzangu wengi walipiga kura maisha. Baadaye baada ya kuwa abate nimelalamika kidogo, nisema, lakini mmoja amenifariji alisema, wewe unaweza kuacha unavyoona, maana huna limit ya miaka 14. Hivyo nilivyofanya make kuacha.
Kwa ulipofika 2015 ukaona ni muda mzuri wa kuwaachia wengine.
Inatosha.
Wakati unaacha kijiti chako cha uabate, sijui ni nani alikuja kukishika kwa mwaka huu 2015?
Aliyechaguliwa ni Abate Placido. Make unashangaa kidogo yupo wapi, make 15 mpaka leo ni miaka Miaka 9 tu.
Bado hajafika 14.
Sasa yeye amepokea, baadaye ameendesha vizuri, amejitahidi. Vile vile niliporudi mimi baada ya kustaafu, nimemwendea, nimemwambia sasa nifanye nini? Akasema mimi nakuomba Baba Dionys uangalie wazee, wewe hapa wamekaa wazee kama watatu wanne.
Oh, ndio.
Baadaye unaombwa kwenda kwa masista wa Bikira Maria msaada wa Kristo kuwa baba wa roho kwao. Nisema mimi masista niliwapenda toka zamani, naweza kufanya. Ha? Yeye ameendelea. Imetokea shida kubwa 2021, mambo ya corona.
Ndio.
Sasa ilikuwa alisaidia kwanza jimbo la Tanga kutoa kipaimara, amerudi dhaifu, baadaye amekaa ndani, baadaye amepeleka hospitali, akafariki tarehe 2 mwezi wa 3 2021.
Oh.
Kwa kweli imekuwa masikitiko makubwa. Mimi siku moja kabla yake niliweza kumwona bado, lakini siku moja kabla yake walinipeleka Dar es Salaam, hospitali ya Kardinali Rugambwa. Mganga alisema shauri la homa, sikuelewa, lakini baadaye wameniuliza padre mmoja aliyeshughulika, alisema unajua alipelekwa kwa ajili ya nini? Alisema mimi nafikiri labda ilikuwa na wasiwasi ya corona. Kweli walikuwa na wasiwasi kwangu vile vile. Hivyo mimi nimepelekwa, lakini Baba Abate Placido katika hali hii hawakuweza kumsafirisha, basi amefariki.
Akafariki.
Sasa baada ya miaka 6 sasa imetupasa kumchagua tena abate mpya. Sasa abate wa sasa, Abate Christian, yeye amechaguliwa, alimchaguliwa 22 amechaguliwa.
Oh. Na kuna utaratibu gani pale ambapo abate anapotokea amefariki? Kuna utaratibu gani wa kupata abate mwingine? Yaani kuna muda ambao tunakaa tunasubiri au mara baada ya abate kufariki tunaingia kwenye uchaguzi?
Haya, kuna muda nadhani ni kama baada ya miezi 3 inafaa kuanza na matayarisho ya uchaguzi mpya. Akipite msiba baadaye aendelee.
Tunaona umeweza kuwa abate, lakini pia umeweza kushuhudia maabate wengine wakiwa katika kuiongoza jumuiya na wewe ukiwa ni mwanajumuiya. Na kwa sasa jukumu kubwa ambalo unalo hapa ni kuwalea wazee kwa sasa hivi na kuhudumia masista hapo. Lakini pengine ungetuambia kidogo katika muda ambao ulikuwa abate, natumai zipo changamoto baadhi ambazo unaweza ukatuambia, labda pengine kunakuwa na mambo kidogo yanakuwa yanaendelea, unaona hapa kidogo hapajakaa sawa, ngoja tufanye hivi, tumuombe Mungu tukae sawa. Changamoto ni zipi katika kuwa abate?
Kwanza nashukuru Abate aliyenitangulia Abate Siegfried. Yeye alikuwa mtu vile vile, kwanza alikuwa profesa wa missiology na yeye amekuwa na view, ametazama mbele ha? Kama mimi sikuwa na wazo la pekee, ila wakati wangu ilikuwa kuunganika katika jumuiya, kuunganika kati ya wale wanaozungumza Kijerumani au wenye asili ya Ujerumani na vile vile wa Tanzania.
Tanzania.
Ilikuwa kazi katika miaka hii nilipoongoza, ilikuwa muhimu, maana mara nyingine tangazo natoa kwa Kiswahili, lakini vile vile naweka tangazo kwa Kijerumani ili vile vile ndugu wa Jerumani waelewe vizuri.
Bani waelewe. Ndio.
Ilikuwa jambo moja kuunganisha, baadaye vile vile Nilifurahi kwa sababu katika kufundishwa wanovisi wameniuliza, wewe umetoka Ujerumani kuwa misionari hapa, sisi wa Tanzania tutakuwa misionari namna gani? Nilisema labda itapatikana nafasi ya kwenda Msumbiji. Walau unaacha nchi, unajifunza lugha ya Kireno, unakwenda kule. Kumbe ilivyotokea vile vile wakati wa uongozi wangu, tulikwenda kutembelea mahali huko, sio katika jimbo la Pemba ha? Na
Zanzibar au kuna sehemu inaitwa Pemba huko.
Pemba ya Msumbiji, jimbo la Pemba.
Ah, okay, sawa. Ah, jimbo la Pemba.
Niliweza kwenda na mapadre wachache tumeangalia. Baadaye niliweza kuwatuma tuko watatu kuwa wamisionari kwenda Msumbiji.
Misionari Msumbiji.
Lakini imekuwa furaha yangu kubwa.
Labda mimi niungane na hao ndugu wachache niulize na mimi swali jingine. Haiwezekani tukawa wamisionari tukatoka Afrika tukaenda Ulaya.
Unajua, wapo tuseme wageni kwa mfano toka India, wapo mapadre wanajiandaa, wanajifunza Kijerumani safi, wanakwenda Ujerumani kusaidia kwa sababu ya upungufu wa mapadre.
Oh.
Lakini kama kusaidia katika uchungaji. Na kuna vile vile mapadre wengine walio kwa Tanzania waliokaa labda mwaka moja zaidi Ujerumani kuwa padre msaidizi nini, na msaada unapatikana, lakini sisi hatujafikiria kuchangia kwa sababu sisi ni abasia changa kidogo, tunataka kukua na kuangalia huduma za kwetu. Kwa mfano bado tupo katika parokia sio 5 6 tunasaidia, na Baba Askofu anashukuru tukipokea parokia. Hivyo kwenda ng'ambo sisi kama jumuiya nadhani haitatokea karibuni.
Oho. Labda tuachane na hayo, nijaribu kuangalia mambo mawili kidogo hapa ndani ya Abasia. Abasia Ndanda tumeiona ikiwa na michoro mbalimbali. Na nafikiri hii sio tu Abasia ya Ndanda, lakini tukiangalia nyumba nyingi za Benediktini unaweza kukutana na michoro kwenye milango kama hivi, unakuta michoro inayoelezea mambo mbalimbali ya kibiblia. Je, michoro hii ina ishara gani katika shirika au kwa nini imekuwa hivyo? Yaani michoro kwenye ukuta, michoro kwenye milango, historia inatuambia nini?
Hatua kwanza, uchoraji inatoka kwenye mwenye kuchora, yeye mwenye kuchora. Ukiwa na mtu mwenye kipaji hiki, unaweza kumwomba achore. Lakini mlango huu Baba Severin, sasa ni marehemu, alimwomba, nadhani alikuwa Bwana Marcus, amchonga picture Makonde.
Anaitwa Marcus, yes.
Marcus here.
Marcus Mwidingi.
Amchongaji safi sana. Na ukiangalia kazi hiyo, makini kweli ni kidogo ni karama ya kukuza arts, kukuza uchoraji, na kwa ajili ya kanisa. Baba Polycarp alifariki mwaka juzi, Mr. Schwarzer Ujerumani. Yeye alikuwa na wanafunzi wake. Mmoja wao ana kama sasa anaitwa Siegfried. Yeye anaendeleza kazi hiyo ya uchoraji katika makanisa. Maki kazi kubwa ya mwisho ya uchoraji, ukiangalia kanisa, huyo Yesu mfufuka,
Pale mbele. Ndio.
ilikuwa ya Baba Polycarp.
Oh.
Lakini Siegfried ni yeye anaendelea, na vile vile pictures zingine zilizokuwa rangi imepungua, yeye yupo tayari kusahisha tena.
Ziweka sawa. Tukiachana na michoro, hebu tuangalie tena upande mwingine, na ni sehemu nzuri kwa sababu pia ulikuwa ni abate. Tunaona tunapozungumzia abasia au unapoingia katika abasia unakuta vitu vingi vipo tayari ndani ya abasia, nikimaanisha maji, umeme, mazingira mazuri yanayovutia, bustani, yani mazingira ya mtu kuishi Yapo yamekaa tayari kumpokea. Je, hii ni kwa nini katika Abasia inakuwa imetengenezwa kwa namna hiyo?
Unajua, kadiri ya Mtakatifu Baba Benedikto alitaka watawa wakae mahali pamoja. Sasa wakikaa sio wanaume 30, 40, 60 kwa pamoja, wake lazima wafanye kitu fulani pale pale au vile vile wakienda mahali pengine kusaidia. Make Ndanda, asili ya Ndanda ni kutafuta maji. Make sisi tuna bahati, tunajua chemchemi, kuna chemchemi. Ukifungua koki unaweza kunywa maji hapa, sio mahali pengi Tanzania.
Ndio, ni kweli.
Hivyo wamisionari waliangalia na mtindo wa Baba Benedict anataka kujitegemea, hivyo kuwa na workshop na nini, umeme make unahitaji.
Kwa hapa umeme mnachakata wenyewe, umeme mnautengeneza kwa
Ya, kuna turbine inatumia maji. Baadaye kwa kweli kwa msaada wa wafadhili, make sisi wenyewe tusingeweza kupata solar. Solar inachangia umeme kiasi kikubwa kwa mchana. Baadaye kuna generator, make hayo yote vile vile sisi tusingeweza kufanya bila msaada wa wafadhili, na lazima kuwashukuru kila wakati walivyotusaidia toka mwanzo.
Oho. Na swala la mazingira, maana naona yanatunzwa vizuri sana. Sijajua namna gani yani shirika lina wa Benediktini hii mnawezaje kwamba mazingira ukiingia Benediktini si hapa tu Abasia ya Ndanda, hata tulipofika pale Mvimwa unaiona kabisa inakukaribisha, unaona hapa kweli nimefika kwa Baba Benedikto. Inakuwaje hili?
Lakini upande mmoja ni wito wa siku hizi, ha? Hivyo tumewahi kuangalia mazingira, ila muhimu ni kuwa na watu wenye interest, wenye moyo, kwa sababu mara nyingine vile huwezi kusema sasa mbona gharama hii kuweka mawe pale na kupaka nini, lakini ukiangalia kwa kijumla, hasa wageni wanaofika baadaye wakiona matokeo katika kutoa, kupamba na nini, kupanda nini, kukata nyasi na nini, baadaye kweli ni mchango mzuri, ha?
Ndio, ndio. Maua.
Na mfano inaweza kuwa mfano vile vile kwa watu, ha?
Ni kweli.
Na watu kujisikia kufika hapa, na hasa kwa sababu ni wito wa siku hizi. Mpaka Baba Mtakatifu anazungumza habari ya mazingira, utunzaji na nini.
Kabisa.
Hivyo
Ni jambo zuri kuona mazingira yanapendeza hivi. Tukiachana na mazingira, labda nijaribu kuuliza pia na kujua kuhusiana na swala zima la kusali. Kama ilivyo naweza nikasema ni moto au ni kauli mbiu ya Baba Mtakatifu Benedikto ambaye alisema kabisa kwamba ni sala na kazi, ora et labora, ndicho ambacho kinawaongoza pia wanashirika wa Benediktini. Kwa upande wa Benediktini tunaona namna ya kusali iko tofauti kidogo, hasa katika masifu na sala za kijumuiya kawaida. Sijui kwenu nyinyi ina historia gani utaratibu huu wa kusali kwa upande wa shirika la Benediktini?
unajua katika kanuni ya Mtakatifu Benedikto, yeye alipanga kwa kila kipindi, kipindi cha usiku, wakati wake watawa waliamka saa 8 usiku na kuanza sala sijui saa 8:30. Kwa kweli sisi tupo mbali nao, ha? Sisi tunaamka saa 11:30 na kuanza saa 12, ha?
Ndio.
Na vile vile alipanga saburi, mpaka alisema walao saburi zote ziimbwe kwa wiki moja.
Wiki moja.
Lakini sisi tumepunguza tena, maki vile vile kadiri ya mwongozo wa kanisa kwa watawa Wasiokaa ndani, maana ni tofauti, wanaokaa ndani hawatoke nje, wanaweza kuchukua muda zaidi kuliko sisi. Maana sisi baada ya masifu tunaongeza ni misa takatifu, baadaye mara ndugu wanakwenda kwa breakfast saa 1:30 kazi. Ha? Sasa katika monasteri zingine za Wabenediktini wasio na kazi na shughuli, hawa wanaweza kuongeza muda, lakini sisi walau vipindi hivi tunajitahidi kadiri ya mwongozo wa Mtakatifu Benedikto.
Na zile ala mnazotumia katika masifu muda mwingine zinanichanganya na najiuliza sasa hizi hawa wamezitoa wapi, zimetolewa wapi zile ala za masifu hata leo shirika la Benediktini mnazitumia kwa asili yake?
Ishara
Zile tuni za masifu.
ya
Ndio.
tuni ni ya zamani. Make watawa walitunga, bila shaka baada ya Papa Benedikto walitunga Gregorian chant. Na mimi nilipoingia utawani nimesema 61 tuliimba Gregorian chant tofauti. Tuliimba Kyrie, Kyrie. Siku hizi waligundua maandishi wa Gregorian chant ni imeandikwa namna ya kuimba. Nakumbuka Sango Tilen anayeongoza anafanya hivi Kyrie. Kwa kile mmoja akifanya movement maki unaweza kuimba vizuri sana. Naona mtindo wa leo na vile vile tulivyompata huyu sister toka Tutzing aliyeandika kwa kila antifona, pengine kutumia antifona ya zamani, lakini kurekebisha zingine kadiri ya lugha, kadiri ya Kiswahili alitunga ile Gregorian chant. Sisi tunashukuru ni kama vitabu viwili mpaka sasa, sio wengi wanaotumia, lakini polepole inaweza kuenezwa.
Oho. Ni jambo jema, nashukuru kufahamu hata hilo pia. Lakini jingine linanipelekea nifahamu ni vazi la Mbenediktini. Napokuangalia hivi au mtu yote akikuona anasema yule ni padri au ni mtawa wa shirika la Wabenediktini. Kipi ambacho kinawatambulisha katika vazi hili, na vazi hili pengine lina maana gani hasa katika uvaaji wake? Maana nikiliangalia kwa nyuma linafanana kama mkapuchini lakini sio rangi. Nikiangalia kwa hapa mbele naweza nikasema kama mkarmeli, lakini sio rangi. Hebu niambie hapo kuhusiana na vazi.
Papa Benedict wenyewe anaeleza. Nikitoa hii ni kanzu, ha? Kanzu peke yake, na kuna wengine wanatumia tu kanzu labda kuweka kamba au hii. Sasa kitu cha pekee ni hiyo, ni inaitwa tunika, na Papa Benedict wakati ule alitumia kama raincoat.
Ndio. Aha.
Ukienda shambani unaweka hii ili usiloe zaidi, pengine ilikuwa nene zaidi, kubwa zaidi.
Ndio.
Sasa inabaki hii kama si tunaitwa skapulari, lakini ni kama ya vazi, ha?
Ndio. Ndio.
Na uzuri wake ni ile kapuchi au kofia ile ni kiasi, ni ndogo, ha?
Hii kapuchi. Oh.
Wakapuchini ni kubwa, ni refu zaidi.
Ndio.
Hivi hii ni inatosha ikinyesha mvua au jua kali, unaweza kuweka hii, inaweza kusaidia.
Kuifunika.
Hivyo makiti kwa Wabenediktini tofauti ni hapa singulum, wengine wanaweka ngozi, wanatumia ngozi. Sisi tunatumia tu ngozi kwa wapostulanti, baadaye wanapata singulum kama hii.
Sawa.
Na zamani ilikuwa singulum, mimi nipata vile vile, kuna nini hapa chini. Siku hizi Waseminari wanatumia singulum kubwa inakwenda mpaka chini.
Inashuka chini. Ndio.
Sisi baada ya kuzungumza ili tuwe na vazi sawa mabruda na mapadre, sababu zamani ilikuwa tofauti, mavazi, kapuchi ilikuwa flat, lakini baadaye sema sisi ni kitu kimoja na vazi ni moja. Hivi tumeweka kapuchi kwa wote sawa sawa na singulum vile vile. Mimi nimechukua singulum langu kwa mkasi, nimekata ile mapambo ya chini, sema sihitaji, nataka kuwa sawa na ndugu yangu.
Uhitaji. Sawa, nashukuru sana baba kufahamu hilo vizuri kidogo. Lakini yapo, sijui kama ni ya kweli haya ambayo nimeyasikia kidogo kuhusiana na vazi la Benediktini na Wakapuchini. Nilivyosikia ni kwamba wanasema Wakapuchini ile kapuchi yao walikuwa wakitumia kwa ajili ya kuwekea chakula, na wana masimulizi yanasema kwamba walikuwa wakipata pia msaada toka kwa Wabenediktini. Kwa ni kama vile ni ndugu ambao wameishi pamoja katika tabu, lakini katika raha pia. Ni kweli hii inayoongeleka hivyo?
Kwa kweli siwezi kujua asili ya kapuchi kwa Kapuchini. Kapuchini najua ni refu zaidi, na Mtakatifu Francisco alipita huko Subiaco alipokaa Papa Benedict.
Aha.
Alipita pale, kuna kumbukumbu, lakini sidhani kwamba alipokea vazi la Kibenediktini.
Ndio. Yani inasemekana kwamba katika kupita kwake Baba Francisco, Mtakatifu Francisco, alipata msaada pia kutoka kwa Wabenediktini, na inasemekana msaada huo pia ambao walikuwa wakipata ilikuwa ni chakula, na wao walikuwa wakiweka katika kapuchi zao.
Sijasikia.
Sawa, wakasema pengine inawezekana ni kweli au si kweli.
Sijasikia.
Na hasa hii kapuchi mnaivaa muda gani sasa kwa kipindi hiki, hasa kwa mazingira kama yetu haya yenye hali ya hewa kidogo, muda mwingine ni joto?
Ya. Sisi hapa dada ni ya pekee kidogo. Kwa mfano, asubuhi tunavaa yote, kwa mchana kati ya wiki tunakwenda bila mavazi ya kitawa, kwa sababu wengine wanatoka kazini wanaendelea na kazi.
Oh. Kazini.
Jioni tunakwenda bila skapulari jioni, ushauri la joto, lakini kwa kawaida ile skapulari inatumika kila wakati.
Kila wakati.
Ni kama nisema, kama polisi ana kofia yake, ana jacket na suruali. Kikuwa ana hata jacket na kofia, wakisema wewe ni nani? Sema sio unaona suruali yangu. Lakini sio uniform nzima. Uniform nzima ni skapulari, ndipo na skapulari.
Oho. Na kwa upande wa rangi, kuna rangi labda pengine za aina ngapi kwa Wabenediktini?
Baba Benedict anasema wanunue vitambaa vyenye bei nafuu. Hakusema rangi, ila sasa nchi joto ni nyeupe, ni wazi, ha?
Nyeupe.
Na Ujerumani ni kawaida Benediktini ni nyeusi, ha? Ni kawaida yao, ha?
Nashukuru, mimi nimefahamu mengi kutoka kwako na mengi kuhusiana na shirika la Wabenediktini. Labda nifahamu zaidi kuhusiana na wewe. Tunafahamu Mungu anatujalia talanta, anatujalia vipaji, karama ambazo zinatufanya tuishi na wengine. Kwa upande wako pengine ulifanikiwa kuwa na vipaji gani? Talanta zipi ambazo zilijionyesha sana kwako na ukapenda kuzitumia?
Ni ngumu kidogo. Na nikianza na ujana nilikuwa na matatizo sana ya kusoma, hasa kujifunza Kilatini na Kigiriki.
Ndio.
Lakini katika sports, katika mpira nilikuwa mstari wa mbele, na vile vile katika kukimbia mita 75 na 1000. Mimi kwa miaka nilikuwa bingwa seko yetu.
I see.
Make vile vile nilipofika parokiani mtafuta mpira, tumecheza mpira na wahudumu na nini. Make sports ilikuwa maisha yangu, na mpaka sasa Na kwenda kuogelea kila siku, mara moja kwenda na kurudi kwenye bwawa, wale kiafya itasaidia.
Oh. Na mbali na hivyo pengine vipi vingine ambavyo ni talents kwako, ni talanta ambazo bado unaishi nazo ukiachana na masuala ya sports?
Talanta, wengine wanasema, amaniambia wewe ni msikilizaji sana.
Ndio.
Na mimi nijifunza vile vile kama abate, ikiwa ametokea kosa, ndugu amefika, ni rahisi kuanza kusema mbona umefanya hivi. Na mimi nimejifunza kuuliza ilikuwaje, maana ndugu apate kwanza nafasi ya kujieleza. Mwingine anasema ukweli, wengine anatia chumvi kidogo, waki lazima kutofautisha. Lakini katika kuongea ni muhimu kusikiliza, kupokea. Naona ni naweza kuwa karama yangu kidogo ya kumsikiliza mtu akiongea nami.
Wabenediktini wamekuwa pia ni watu wazuri sana katika kupiga vyombo vya mziki, hasa ukisikiliza hata masifu, namna tuni zao zinavyoenda, kinanda kinavyopigwa, unasema kweli hapa nipo ninasali katika utukufu wa Mungu. Sijui wewe kwa upande wako umeshawahi kujihusisha katika upigaji wa vyombo vya mziki chochote?
Hapana. Nilikuwa tu mwimbaji, nilichangia kuimba, lakini siku hizi sauti
Unaweza tukakumbushia kidogo.
inakufa kidogo.
Tunaweza tukakumbushia, nikusikia hapa ukiimba nani ile Kyrie.
Kyrie eleison, Christe eleison.
Safi sana. Ni nzuri. Mimi nimekulia katika malezi ya seminari, kwa hiyo nafurahi pia ninavyosikia hivyo, kwa sababu tulijaribu na sisi kujifunza kidogo Kilatini hapa na pale, walau, lakini kama hivyo wewe ulisema kilikushinda na sisi wengine pia kilitushinda. Nakushukuru sana Baba kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Wito Wangu toka tulipoanza na hata hapa tunapoelekea kuhitimisha kipindi hiki. Lakini mwisho kabisa, wewe ni tusifiche, hata maandiko yanasema wewe ni mzee, Na katika maandiko inasema kwamba uzuri wa fahari ya kijana ni nguvu zake na uzuri wa mzee ni kichwa chenye mvi. Kwa hiyo leo nimekutana na kichwa chenye mvi na kupata busara zako. Hebu washirikishe na kuwapa kidogo busara zako vijana ambao wanatamani kujiunga na kusikiliza sauti za Mungu zilizoko ndani yao kwa ajili ya wito. Una neno gani kwao? Wewe umetoka mbali sana huko Ujerumani, unaishi Tanzania. Je, una neno gani la kuwaasa wao katika wito?
Kuna siri moja nilitunza tangu komuni ya kwanza. Tulitayarishwa vizuri kujiandaa kumpokea Yesu katika Ekaristi mara ya kwanza. Na mpaka sasa nilivyojifunza baada ya kushiriki kumpokea Yesu, kumamkia Yesu, kumshukuru Yesu, kumwabudu Yesu na kumwomba Yesu. Nafanya mpaka leo. Maka Yesu katika Ekaristi naona ni muhimu tujifunze zaidi na tuwe karibu zaidi na Yesu. Baadaye neno lingine ni kama siri kidogo. Kila jioni na kwenda kwa tabernakulo kumshukuru Yesu kwa mapendo yake na vile vile msalaba, na shukuru, namwomba Yesu, anamwambia Yesu, e Yesu, nakupenda, uniongezee mapendo kwako na kwa ndugu zangu. Hayo neno la mapendo ningependa kuwaombea wote, sababu Yesu alisema nawapa amri. Amri ni kitu muhimu. Amri, nawapa amri, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Penda nyinyi. Nikukaribishe Utuhitimishie kipindi chetu kwa sala moja kwa moja kama ambavyo tulianza kwa sala, basi uhitimishe kipindi kwa sala kisha niweze kuaga watazamaji wetu.
Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, ulimpenda kila mmoja wetu, hasa aliyebatizwa, lakini pia wengine wasiokufahamu bado wakijiandaa kwa ubatizo. Utusaidie kuamini zaidi kwamba unatupenda, na hivyo utupe nguvu ya kuonyesha mapendo yako kwa ndugu yoyote, kwa mzee, kwa kijana, kwa mtoto, kwa mgonjwa, kwenye mtu anayekusumbua na mtu unamfikiria ni mbaya. Utuonyeshe upendo wako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Atubariki na tulinde Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nashukuru Baba.
Sawa.
Amina. Mungu akubariki sana. Ni kushukuru mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, kwa wewe ambaye uliungana nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki cha Wito Wangu toka hapa Abasia ya Ndanda, Jimbo Katoliki la Mtwara. Tulikuwa naye Padri Dionys ambaye yeye alishawahi kuwa abate katika Abasia hii ya Ndanda, lakini leo ametushirikisha mambo mengi sana. Kama angali bado unajitafakari, basi jitafakari vizuri kabisa, lakini kumbuka moja ametuambia Baba Padri hapa, kila siku anapoenda kwenye tabernako anakuambia Yesu, unijalie nikupende na niwapende na ndugu zangu. Basi ukifanya hivyo itakusaidia zaidi. Nyuma ya kamera alikuwa Ibrahim Gores, nami ni Daniel Anthony Mwetu, rubani wako uinjilishaji, na kutakia kila jema katika utume wako na maisha yako.